Well, it is now a new dawn for women in Laikipia County after they started embracing dairy goat farming. We're looking at this story filed by Clement Masombo as the residents in a county where majority are pastoralists. Women solely relied on their husbands to provide for them and their family. However, this is now fast changing. From dairy goat farming, the women now say they are earning a living, as Clement Masombo now narrates.
Women from Laikipia County, previously considered homemakers, are slowly shifting to dairy goat farming. Meet Julia Muthoni, a member of the Daiga Kuinyecha Women Group and one of the many women whose lives have been transformed by the dairy goat farming.
Nilikuwa niko na watoto saba kwa hii boma yangu, na sikuwa na kazi nafanya. Kazi yangu ni ya ukulima. Nilikuwa naomba Mungu anipatie angalau kambuzi kamoja niendelee nikamulie hawa watoto wangu niweze kuwalea.
Julia's journey started with just one dairy goat. She now has 11.
Nikaonelea ninunue kambuzi kamoja. Kwa kununua hiyo kambuzi kamoja, nikanunua kakiwa kadogo shilingi 5,000. Nikakalea, nikaendelea, kakapandwa, kakapata dume.
Julia's story is echoed by many other women in Laikipia. The introduction of dairy goats, which are more manageable and requires less compared to cows, has made livestock farming accessible to women.
Nikiamka asubuhi, naamka nawatoa nje kwanza, nawekelea maji, nakuja kuwakamua, niwapagusa na wakamua, nikachukua hiyo maziwa nikawekea customer zangu, nikaweka hiyo ingine.
Na kwa sasa tunajivunia kwa maana kama this year tulikuwa tumeomba pesa na tukapewa na Mama County 50,000 na kila mmoja wetu amenunua kuku zake hata kama ni mbili ama tatu. Kwa hivyo tunajivunia mambo makuu.
The women are also receiving training support from organizations such as Food and Agriculture Organization.
Tumefundishwa hata mambo ya kulisha hizi mbuzi zetu vizuri. Tumesomeshwa mambo ya kuweka silage. Tumefundishwa hayo maneno na pia hata machumvi. Hatukuwa tunajua ati mbuzi inafaa kukula chumvi hata every day.
The Women Economic Empowerment Project through Climate Smart Agriculture that has been funded by Korea government through KOICA. And basically, this project endeavors to empower women, not only just in production, increasing production and incomes, but also to enable them to have a voice.
Clement Masombo, KTN News, Laikipia County.
Coming up in sports, Real Madrid out.